2022 umekuwa ni mwaka ambao wasanii wengi wameachia album, EP zimekuwa ni nyingi sana. Kinamna fulani muziki wetu kama wasanii wamefumuka sana hivi sasa kufanya album. Nataka tuzungumze issue kwa ufupi sana. Wewe unaichukuliaje kwa wasanii kwa mwaka huu kuibuka na kutoa album nyingi sana kiwango mpaka unasema yes?
Mi naona kama industry inakuwa na wasanii wameanza kuwa serious zaidi na tofauti na kipindi kile, kipindi cha kina Inspector Haroun, kina Juma Nature. Sasa hivi ukiangalia shows zinafanyika na ukiangalia kuna digital platforms zimeongezeka, kwa hiyo kuwa na kurudi tena kwa album kwa kasi kiasi hichi, unaona kabisa kwamba ni mapinduzi ya industry na wasanii wetu wanafaidika, kitu ambacho kinazidi kuwapa changamoto wale ambao ni upcoming wazidi kufanya vizuri zaidi, wafike levels.
Kwenye album zilizotoka na EP zilizotoka kumekuwa kuna baadhi ya nyimbo ama album kwa ujumla kukuwa kuna zinazungumziwa vibaya kwamba maybe ngoma mojawapo zimekopiwa sehemu fulani.
Yeah.
Ile kitu inakuwa vipi kwa wasanii ama na nyinyi watu ambao mko kwenye industry huwa mnakichukulia vipi sana kwa wasanii wetu kwa wanakopi melodies ama vitu vingine kwa wasanii wengine?
Nafikiri ni changamoto kwa wasanii wenyewe husika kuangalia kwamba unajua wakati mwingine mtu anaweza kufanya atoe wewe alafu ukakuta kwamba da, hii ngoma imefanana kama na fulani, lakini sio kwamba ilikuwa intentionally. Lakini kuna wengine wanafanya intentionally kwa sababu ikianza kuzungumziwa ndo tobo lenyewe. You see, so ni marketing strategy maybe wakati mwingine tuweze kusema, lakini vijana wanafanya vizuri kiukweli. Hiyo kesi nafikiri sio kubwa sana tofauti na vile ambavyo wewe unavyoizungumzia hivi.
Ni kubwa sana kwa sababu kuna baadhi ya ngoma zimeshushwa kwenye digital platform nyingine.
Ni kubwa sana. Yeah. Well, kama nilivyosema bado ni changamoto kwa wasanii wenyewe kwa sababu pia sisi wasikilizaji tupo na kama hivyo kuna mamlaka zipo, ukizingua watu nao wanakuzingua na kushusha. So nafikiri ni wakati mzuri pia wasanii waone ni jinsi gani ambavyo wanatoa kazi zao ambazo ni OG original ziende, alafu sisi tu enjoy mziki mzuri.
Kuna ngoma imetoka hivi karibuni. Hiyo ngoma ni ngoma ambayo inazungumzia ama inashawishi sana utumiaji wa mihadarati ama hizi vitu ambavyo haviruhusiwi, na tumemsikia msemaji wa nani, mtu ambaye anahusika na serikali alizungumza kuhusiana na wasanii kutoa ngoma ambazo zinashawishi watu kutumia vitu ambavyo sio vizuri, si kitu kizuri. Na wewe kama ulivyosikia ile issue na ulivyosikia kama ile ngoma umeisikiliza ama ile nyimbo umeisikiliza, unahisi ni kwa msanii mkubwa kama yule kufanya kitu kama kile ni kitu kipo sahihi?
Da, mimi sijasikia ngoma. Ni ya msanii gani?
Harmonize ana ngoma ambayo inaitwa Weed.
Inaitwa?
Weed.
Itabidi nikae nikaisikiliza, sijaisikiliza kiukweli.
Ila Gara B, wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize. Tunakumbuka for the first time anamvalisha pete Kajala, tulisikia wewe ni moja ya MC ambao mtakuwepo kwenye swala la harusi. We surprise unavyosema hujaisikia hiyo ngoma ndugu yangu.
Yeah, unajua mimi mwenyewe niko busy sana na hizi ngoma zinatoka kila siku. Harmonize anatoa ngoma kila siku. Mpaka sometime anaweza akwambia leo saa 2 anaachia goma. Kesho akiamka saa 4 anaachia goma. Bado hajafanya featuring. Kwa hiyo wakati mwingine sio ngoma zote unapata nafasi ya kuzisikiliza.
Okay.
Kwa hiyo ngoma hiyo pia sijaisikiliza. Nitapata nafasi ya kuisikiliza. Lakini kama mamlaka ya wameongelea kwamba kuna kitu kama hicho, nafikiri sio kitu kizuri.
Okay.
Ni nafasi pia nzuri ya kujitafakari na kujidadafua kwamba ukiwa kama kioo cha jamii kuna sura fulani unatakiwa ionyeshe, kwa sababu kuna watu wengi wanakuwa wanakuangalia, you see. So nitapata nafasi ya kuisikiliza vizuri, pengine inaitwa weed, anapiga vita matumizi ya weed.
Okay, sawa.
Yes.
Nini maoni ya Gara B kwenye hili hapa? Kuna tetesi ambazo zipo chini ya carpet.
Yeah.
Inasemekana kuwa lile penzi ambalo lilikuwepo kati ya Kajala na kaka yetu Harmonize halipo tena. Na tunaona tulishazoea kuona gym pamoja, lakini kwa sasa hivi hatuoni zile posti, oh nimekumisi mke wangu nini, hakuna vile mambo. Ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ulisema mimi bwana hii ndoa nitakuwa MC. Comment yako kwenye hili. Penzi kweli alipo? Unavyohisi yani?
Penzi kuwepo ama kutokuwepo, mimi sifahamu kiukweli.
Okay.
Mimi nilifanya kazi ya engagement na nimekuwa siku zote nikisema kwamba natamani nifanye harusi. Kwa maana hiyo kama kipo ambacho kimetokea, mimi sina taarifa bado, lakini kitu ambacho sikiombei, you see, so long as kama kuna hitilafu zimetokea kwao, naomba tuwapatane kama walivyopatana awali.
Okay. Okay.
Nafikiri walipotoka ni pakubwa sana. Yaliyotokea mwanzoni ni makubwa sana. Sijui kama kuna kitu ambacho kimetokea kitakuwa kikubwa zaidi ya kile ambacho kimerudisha hapa mpaka akafanya engagement. So nafikiri tuwape tu time alafu mpango mzima.
Sawa. Gara B ni MC mkubwa na anajulikana, anafanya shughuli nyingi. Tumeshangaa kuto kumuona kubadilishwa kwenye shughuli ya Wolper. Tumeona ma MC kama watatu hivi kama sikosei walibadilishwa. Imekuwaje kwa Gara B? Kuna tatizo kati yake na Wolper ama ni nini shida?
Kama una taarifa vizuri, mimi nilifanya engagement ya Wolper na Rich Mitindo. Yeah, nilifanya engagement yao, lakini tatizo lilikuja kwenye ratiba. Mimi watu wananibook mapema sana. Kwa hiyo walijaribu sana kupata nafasi yangu mimi kuhost shughuli yao, sio kwa kubadilishwa, yani from the beginning. Kuanzia send off mpaka harusi, lakini ndio hivyo, haijakuwa riski. Mimi nilikuwa na wateja wengine. Tena nakumbuka nilikuwa niko Mbeya, harusi ya Rich pamoja na Wolper, mimi nilikuwa Mbeya kikazi hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa hata sema namaliza naenda kule, ilikuwa sio rahisi. Yeah, nilikuwa Mbeya kikazi.
Sawa. Mimi natamani uzungumzie hili. Kuna moja ya clip ambayo ilikuwa inaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii, wa bibi harusi akiwa anaambiwa na bwana harusi kuwa sipendi show off. Na ile shughuli bwana alisimamia Gara B, jamani, tuseme tu kweli.
Kweli, are you sure?
Ah, bwana Gara B tunanilio. Tumemsikia Dr. Cheni kaizungumzia ile swala na kusema si haikuwa poa vile ilivyopostiwa. Wewe maoni yako kuhusiana na kile ambacho alichozungumza Dr. Cheni ni nini?
Yeah, kiukweli mimi unajua at first hiyo clip, labda niweke tu wazi. Wakati nimeipost ile clip, sitaki show off. Mimi binafsi nilikuwa sijasikia alichokisema yule jamaa. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa na ile curiosity. Ukiangalia kwenye page yangu mimi mara nyingi nafanyaga challenge mbalimbali, like fanya hivi, fanya hivi, niambie hivi, niambie hivi, nafanya challenge. So niliweka ile like kusikia, oya, jamaa akamwambia nini? You see? So ndio it came up kwamba alimwambia sitaki show off, si ndio? Nikamuuliza bi harusi, nikamfuata, "Bwana, hivi kweli uliambiwa sitaki show off?" Akasema, "Hey, naambia sitaki show off. Watu wako na makasiriko na comment nini," you see, it was funny. Nikamcheki bwana harusi, "Bwana wewe ilikuwaje kuambia sitaki show off?" You see? Ah, unajua mimi nilikuwa nao ukumbini. Naona ni watu ambao wako very much okay. Sawa. Na the guy ana vibe, binti kidogo mtu fulani ambaye ana ufofu, kwa sababu anakumbuka hata kabla hajaingia ukumbini alipiga ishara msalaba nyingi sana kwa ile hofu alikuwa nayo, unajua naingiaje, you see? So jamaa alimwambia vile katika namna ya kwamba oya, yani usije ukata zile "My baby manini." Kwa hiyo ikibingwa tu, lakini mic ikazoom alichokizungumza, lakini haikuwa kwa nia mbaya. So before it was funny, like mimi nilikuwa na check now na check now, na wewe masomo comment unayosoma huko, yani tulikuwa tunacheka wote. So it came out to be watu, unajua kwenye Instagram kuna watu wa haki za binadamu, kuna watu wana sheria, kuna watu unajua eh? So ndio hivyo, comment zikawa nyingi, baadaye nikaona hata jamaa wako vizuri, na mimi ikabidi nishushe ile post kwa sababu before haikuwa kwa nia mbaya. Na ukiona kama mpaka nilikuwa na check nao DM na tunawasiliana, kwa hiyo haikuwa kitu kibaya. So comments na nini na judgment zilikuja nyingi, ndio ikaleta kwamba na mimi nishushe. Hata bwana harusi mwenyewe hakuwa vizuri, kwa sababu walikuwa wanaelekea kwenye harusi, harusi ilikuwa bado, ile ilikuwa ni just a send off. Kwa hiyo I had to drop the post na hivyo. Kwa hiyo kama alivyosema Cheni, labda kupost inakuwa sio kitu kizuri na nini. Mimi kwa maharusi wangu ilikopo, yani we were okay, kwamba nilikuwa na post it was okay, you see, yani hatukuwa na tatizo kwamba hata kama bwana niendelee kupost, hawe post tu, wao wenyewe walikuwa na shida, post tu bwana, achana nao, sema zile comment baadaye wakawa wako okay, akasema Gara B vipi, achana nazo. Kwa hiyo sio kwamba tuna post tu ili mradi, hapana. Mimi na wateja wangu na tuna makubaliano, ukiona nimeposti kujue mteja pia ameridhia kuposti. That's it.
Okay, sawa. Yaani mimi nataka nikuulize swali langu la mwisho. Kuna watu ambao wametangaza mahusiano yao rasmi hivi karibuni. Namzungumzia Diamond na Zuchu. Unatamani kuwa MC wa harusi yao?
Definitely, most definitely, man. Unaachaje kutamani kufanya harusi ya watu wakubwa kama hao kiukweli? Yeah, kwa hiyo kama ikitokea jambo la heri, kwa sababu Zuchu mimi ni mdogo wangu unajua eh? Mama yake ni mama yangu kwenye maigizo. Kwa hiyo Zuchu ni mdogo wangu, kwa hiyo Diamond mimi ni kama shemeji yangu pia. So nikifanya shughuli ya dada yangu itakuwa poa zaidi, yeah.
Itakuwa poa zaidi.
Yeah.
Kuna namna Gara B wanakulink na Dr. Cheni the way mnavyofanya kazi, fanya yenu ya kazi. Nataka tuweke hili swala sawa. Wewe na Dr. Cheni kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina yenu? Kwa sababu kuna watu wanahisi kwamba nyinyi watu hampo poa.
Hapana, wakati mwingine I don't know, waandishi wa habari labda the way mnavyouliza maswali, the way mtu anavyojibu, I don't know, lakini mimi na Dr. Cheni tuko vizuri sana. Yani we are very good. Mimi nikiwa nimejaa nampigia simu Dr. Cheni, "Bwana, una nafasi?" Anasema nimejaa au una nafasi? Dr. Cheni akiwa na nafasi ananipigia simu, "Oya Gara B, kuna kichwa hapa." Unajua eh? So we are very good, hatuna tatizo lolote. Ni vile tu labda unajua wakati mwingine interview inaweza ikawa inafanyika hivi alafu kichwa cha habari kinakuwa tofauti, labda kinachukua mstari mmoja.
Lakini ukiingia deep, ukiingia ndani kilichozungumza ni tofauti. Kwa mfano ili trend mimi sijui nimzungumzia vipi Dr. Chen, lakini ukienda kule ndani mimi namuongelea vizuri sana Dr. Chen. So wakati mwingine labda ni watu hawaingii deep kuangalia vitu ambavyo vinaongelewa, au waandishi wa habari, vichwa vya habari ambavyo mnaviweka, au wakati mwingine hata maswali yenu ambayo mnayouliza, lakini sisi hatuna tatizo, na nafikiri kwenye upande wa tasnia yetu sisi hatujafikia huko level ya kwanza kugombana gombana, kwa sababu mimi nikiwa na kazi na kazi kwangu, Chen na kazi kwake, na MC wengine na kazi kwao, so we good, hatuwezi kunyang'anyana ugali.
Official Hassan Mapozi yupo chini, oh, Hassan Mapenzi yupo chini ya uongozi wako, sio?
Yeah.
Amekuwa ni mtu ambaye utoaji wake wa kazi umekuwa ni yani hayupo kwenye ile kasi ambayo watu wengi walikuwa wanaitamani kipindi kile ambapo alipokuwa anatoka, walitamani kwamba Official Hassan Mapenzi akitoka itakuwa ni ngoma back to back, atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanalinkiwa na wasanii wengine wakubwa, lakini kwa Official Hassan Mapenzi imekuwa tofauti sana.
Yeah.
Pengine uongozi wako unambana sana ya ufanyaji wa kazi, na pia amekuwa ni mtu ambaye hatokei kwenye baadhi ya matukio ya watu ya wasanii wengine. Ni kwamba uongozi haumuhitaji yeye anatoka ama inakuwaje?
Unajua nilimchukua Sadi Mapenzi kama mdau ambaye nataka kusaidia vijana, na ukiangalia kuna mwingine tena anaitwa Kasam, wako wote on board. So game sivyo vile ambavyo nilikuwa nafikiri labda ina urahisi kiasi hicho. Unajua the way watu wanavyokupokea, the way unavyokwenda, na kuna nguvu kubwa inatakiwa ifanyike kwenye kupush kazi, you see. So back to back inakuwa sio rahisi kwa sababu mwisho siku mimi natumia pesa ile pesa nayoitoa inatakiwa irudi, unajua na mimi mwenyewe bado na mambo mengi. That's why pia nimeongeza team, nimeongeza watu kwenye team ili kuanza kunisaidia kupush. Na sasa hivi ametoa ngoma inaitwa Dunia, unajua ile inafanya vizuri na video yake inaachia wiki ijayo. Video yake inaachia wiki ijayo. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi nimeanza kupata support na nini, na nazidi kutiwa moyo, na nashukuru hata umemuulizia, which means mnamfahamu, kitu ambacho kinanitia moyo.
Bwana, nyumba inaungua kule.
You see, so niseme tu kwamba mengi mazuri yanakuja kutoka kwa Hassan Mapenzi. Tuzidi kupeana tu support, kwa sababu mimi ni mdau tu ambaye nimetoka kwenye ushereheshaji, nimeamua kumsaidia kijana mwenzangu aweze kusogea. Kwa hiyo support yenu nyinyi wadau ndio kuweka vijana waende mjini.
Hapo hapo kwenye swala zima la kumanage wasanii, kuna baadhi ya watu ambao nishafanya interview na wasanii na baadhi watu ambao wanamiliki wasanii, niliuliza ni kwa nini inakuwaje mziki wetu umekuwa ni ngumu sana kutoboa kwenda mbele. Wengi walinijibu kuhusiana na lugha, lakini issue ya lugha ni nahisi Mavokali amekuja kuijibu kiurahisi zaidi, kwa sababu ngoma yake imekuwa ni moja kati ya ngoma kali sana inayofuatiliwa sana ulimwenguni, na imekuwa ni ngoma ambayo inafanywa challenge nyingi sana na watu ambao wa nchi nyingine.
Ya lugha nafikiri sio jambo la msingi, lakini nafikiri issue hapo ni mziki mzuri tu. Issue ni mziki mzuri, kama Mavokali ametengeneza kitu ambacho mapopo, unajua hata mimi nilikuwa sijui, ngaja kushtuka ngoma tayari na trend. So nafikiri issue ni kuwa na mziki mzuri ambayo baadaye lugha utajifunza, utakuzidi kutoboa huko, na tuna wasanii wengi ambao tunawafahamu wanafanya tu vizuri duniani, lakini lugha ikiwa sio kitu sio kivile. Na sisi wenyewe tu kuna nyimbo nyingi ambazo tunazicheza lakini hatuzifahamu hata ni lugha gani, unajua eh? Yes, lakini mwisho siku toa tu mziki mzuri utapenya, na promotion kama hivyo. Mitandao imesaidia sana mambo ya TikTok nini, huwezi jua hivyo safari.
Thank you sana.
Nashukuru sana, thank you very much.
Thank you.